Wakati Yesu alienda na ya kwamba kuingia katika nyumba ya Zakayo, ya kwamba maandiko inasema Zakayo aliweza kusema ya kwamba wale watu wote ambao amewanyang'anya anaenda kuwarudishia maradufu, na ya kwamba kama kuna mtu amedhulumu, ya kwamba anaenda ya kwamba kumtembelea na kuomba msamaha. Kwa hivyo wakati ambapo Zakayo alinena maneno yale, maana alijihukumu katika moyo wake. Maana tunaona pale mwanzo Zakayo aliposikia Yesu ako maeneo pale, aliweza kupanda kwenye mkuyu ili ya kwamba alikuwa na hamu ya kumwona Yesu, na ya kwamba kwa sababu alikuwa mfupi katika kimo, na ufupi wake Zakayo sio tu wa maumbile, bali alikuwa mfupi katika ufalme wa Mungu. Alikuwa ya kwamba matendo yake yamemsababisha ya kwamba hawezi kumuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo akaona ya kwamba ni vyema nichukue hatua ili ya kwamba Yesu anapofika hapa nikaweze kumuona. Lakini Yesu alipofika mahali pale, alimweleza Zakayo ya kwamba aweze kushuka, maana ya kwamba alimhakikishia ya kwamba leo ufalme umefika katika nyumba yako, na akamwambia ya kwamba siku ya leo nitakula, nitakunywa pamoja na wewe. Kwa hivyo Yesu akaenda katika nyumba ya Zakayo. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanamjua, Mafarisayo walikuwa pale, wanajua ya kwamba Zakayo hakuwa mtu mzuri, walianza kunung'unika. Na ni vyema utambue ya kwamba wakati wewe unasonga karibu na Mungu, wakati ambapo unasimama na kazi ya Mungu, hapakosi Mafarisayo ambao wanakumbusha Mungu yale ambayo ulifanya, yale maovu ambayo ulifanya. Lakini cha muhimu usikate tamaa, usisikize maneno ya Mafarisayo, maana Mafarisayo wako kila mahali, kazini, kwa maploti, Mafarisayo wako katika biashara, Mafarisayo wako makanisani na hawatakosa. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kutambua na ukiwa Mkristo ya kwamba tufuate mfano wa Zakayo. Zakayo hakuangalia maneno ambayo watu walikuwa wanazungumza, bali aliangalia ile ukombozi ambayo atapokea wakati ambapo Yesu ataingia katika nyumba yake. Kwa hivyo haijalishi ni yapi mabaya umekuwa ukifanya, ya kwamba Yesu akamwambia Zakayo alipokuwa katika nyumba yake na alipokuwa amenena maneno ambayo alinena, Yesu akamwambia siku ya leo ufalme, ya kwamba uzima umepatikana katika nyumba yako. Na ya kwamba akamweleza mwana wa Adamu hakukuja kwa wale watakatifu, bali alikuja kwa wale waliopotea waweze kupokea mwangaza. Kwa hivyo kama unanitazama na wewe ni mtumishi wa Mungu, jaribu kuleta wale watenda dhambi pamoja, ya kwamba ukaweze kuwatafuta. Uliteuliwa ili ya kwamba uwe mwangaza kwa taifa, kwa mataifa. Kwa hivyo hii tabia ambayo Wakristo ama watumishi wa Mungu wako nayo ya kwamba wanatenga watu wa dhambi, hata wengine ya kwamba wakisikia mtu ako kanisani na amefanya dhambi wanamfukuza, hiyo si mzuri. Tufuate mfano wa Yesu. Yesu alikuwa akitembea na wenye dhambi akikula nao ili ya kwamba hao watu waweze kupokea ufalme. Na ya kwamba kuna watu wengi, ya kwamba ukisoma maandiko kuna watu wengi ambao ya kwamba Yesu aliweza kuwakomboa, ya kwamba kwa kukuja pamoja nao, kwa kuwaonyesha upendo, kwa kuwaongelesha vizuri. Kwa hivyo kama wewe ni mtumishi katika nyumba ya Bwana, wewe ni intercessor, wewe ni mwimbaji, wewe ni pastor, bishop, ni vyema tujaribu kuleta watu wa Mungu katika ufalme. Haukuokoka ya kwamba ufaidishe wale ambao wameokoka peke yao. Hapana, umeokoka ili ya kwamba tutafute wale kondoo ambao wamepotea, wale watu ambao ni walevi, wachawi, washirikina, majambazi, ya kwamba tuwaonyeshe mwangaza, tusiwatenge. Usitenge ndugu yako kwa sababu ni msherati, usitenge dada yako kwa sababu ni msherati. Hapana, watu wasameane, watu wapendane, watu ya kwamba waweze kushauriana jinsi ya kutembea na Mungu.
Na unapofanya hivyo, Mungu ataweza kukubariki na ataweza kutenda mema katika maisha yako. Kwa hivyo kumbuka ya kwamba wakati uliokoka, haukuokoka kwa faida yako peke yako. Hapana, Mungu alitaka ya kwamba uweze kwenda nje na ulete kondoo katika malishoni. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuomba Mungu hekima atusaidie na atubariki.